Kwenye sekta hizo, tukijua ndizo sekta zinazomgusa mwananchi moja kwa moja. Kwa hiyo tunakwenda kuelekea kwenye yale yote aliyoyataja ya Mheshimiwa Bashe kwenye masuala ya kilimo, na hilo nitalizungumza baadaye. Kabla kilimo, niseme kwamba serikali inashusha fedha nyingi kwenye halmashauri ili kutekeleza yale niliyowaambia, huduma zinazotakiwa na jamii na wananchi katika maeneo yao. Niombe sana wanaosimamia fedha zile wazisimamie vyema, ziende zikafanye kazi tunayoikusudia kwa wananchi. Sitaki niseme hapa kwamba wale ambao hawatazisimamia vyema nini kitawapata. Hapana, nataka niseme simamieni hizo fedha vyema, na wale ambao wanataka kunijaribu basi waende wakajaribu, lakini simamieni fedha vyema, mkuu wa mkoa, lakini wakuu wa wilaya, madedi na madasi huko chini, simamieni hizo fedha vyema. Ndugu zangu, natambua kwamba eneo kubwa la mkoa wa Tabora ni hifadhi, na hapa yamesemwa mengi kutoa eneo la hifadhi kupeleka kwa wananchi, lakini imesemwa hapa kwamba kuna vijiji kadhaa ambavyo vilivamia hifadhi na vijiji vile nimetoa maamuzi ya kuvibakisha na kusukuma nyuma mipaka ya hifadhi. Vijiji vinaendelea kubaki. Hii haina maana kwamba muendelee kuvamia maeneo ya hifadhi, haina maana hiyo. Baada ya vile vijiji ambavyo tumevipa ruhusa vibaki, hatutaruhusu tena awe mkulima awe mfugaji kuingia maeneo ya hifadhi. Maeneo ya hifadhi yana umuhimu wake. Tunazungumzia hapa zao la asali. Lazima tuwe na misitu ili tuweze kufanya asali. Tutakapoingia maeneo ya hifadhi, kata misitu yote, fanya shughuli nyingine za kibinadamu, ufugaji wa asali utakwenda wapi? Lakini pia sasa hivi dunia ni dunia inayofanya fedha kutokana na misitu. Kuna swala la hewa ukaa. Dunia inapata fedha kutokana na misitu yake iliyopo. Tutakapowaruhusu mvamie maeneo ya hifadhi, mkenda mkakata misitu, Tanzania haitafaidika na hii hali, na ni fedha nyingi iko huko. Kwa ndugu zangu, niseme kwenye hili la hifadhi, hatutakwenda tena kusogeza mipaka ya hifadhi na kutoa kwa wananchi. Nimetoa maagizo toka juzi kwa mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya kusimamia maeneo ambayo tayari yalishatolewa, kuwe na mpango wa matumizi ya ardhi ili maeneo yale yatumike vizuri. Maeneo yatumike vizuri na tupunguze idadi ya mifugo. Tupunguze idadi ya mifugo ili maeneo yale yaweze kutosha. Hatutakata tena maeneo ya hifadhi kwa hapa karibuni mpaka baadaye. Ndugu wananchi, tatizo la ukosefu wa ajira limezungumzwa vizuri, nami nimesema tuchangamkie fursa zinazokuja na miradi ili tuajiriwe, lakini tujiajiri. Lakini kwa upande wa tatizo la ajira, huwa nafuatilia mijadala ya wabunge hawa wanaposema kwamba kuna haja sasa kubadilisha mitaala yetu na kumtayarisha mwanafunzi au kijana anapomaliza elimu yake aweze kuelekea kwenye ajira au kujiajiri moja kwa moja. Mimi nakubaliana na hilo, na serikali tumeanza kufanya hiyo kazi. Wizara inapita kuchukua maoni ya wananchi ili tuweze kubadilika kwenye jambo hilo. Lakini nipongeze jitihada za mkoa au wilaya pia, kwamba nimeambiwa Urambo kunajengwa hivi ni Urambo au ni Sikonge kwenye kiwanda cha asali? Ni Sikonge, kuna kiwanda cha asali. Niwapongeze wana Sikonge na niwatake kupitia mbunge wao, kiwanda hiki mkakisimamie vyema. Na nimeambiwa kuna fedha zaidi zinakuja kwenye kiwanda. Izalishwe asali Tabora iwe na alama ya asali.
Kwamba asali ni kwao Tabora, asali hii isafirishwe kimataifa, iwe na alama ya Tabora, ulimwengu ujue kwamba Tabora kunazalishwa asali. Hamtaweza kufanya hivyo kama mtaendelea kukata misitu. Ndugu zangu, niombe sana misitu ihifadhiwe na mchangamkie fursa hiyo. Vile vile kuna changamoto kadhaa zimetajwa ya mbolea. Namshukuru waziri kwamba hili la mbolea amelisema vizuri sana, nami nitalizungumza baadaye. Ndugu wananchi wa Tabora na wananchi wanaonitazama, kama ilivyoeleza hapo awali, sikusudii kutoa hotuba ndefu, kwani mengi yameshaelezwa na viongozi wengine. Hata hivyo, nataka nijielekeze ninapohitimisha kwenye mambo ambayo baadhi yake yametajwa na wabunge hapa na baadhi yake ninayo mwenyewe. La kwanza ni hili swala la usalama wa chakula. Niwaombe sana wana Tabora na viongozi wa mkoa na wilaya kuhifadhi chakula kilichopo. Tumekosa mvua nzuri misimu iliyopita, na nimejionea kwa jicho langu njiani nikipita jinsi alizeti na mahindi ilivyokauka. Hali ya mihogo haina afya, lakini tumezalisha viazi na viona njiani na vionaona. Mahindi mliovuna, niombe sana mhifadhi chakula. Hatujui mvua tunazozitegemea hapo mbele kama zitakuja au haziji. Si matakwa ya mtu, ni matakwa ya Mungu na jinsi tulivyoharibu mazingira. Kwa niombe sana mtunze chakula kilichopo ili kitufae hapo mbele kabla kupata mvua nyingine zenye uhakika. Niwaombe sana serikali kwa upande wetu tunaweka mikakati ya kuendeleza kilimo cha umwagiliaji kama waziri alivyosema, ili huko mbele tuwe na uhakika wa kuzalisha chakula chetu. Kwani waombe sana muhifadhi chakula. Jambo jingine ni wahimize viongozi wa halmashauri, nilishalisema, la kusimamia matumizi, lakini upande wa pili wake la kukuza mapato ya halmashauri. Nampongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika hotuba yake amesema mkoa kwa ujumla umepandisha mapato kutoka ilipokuwa mpaka mabilioni kadhaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wa mkoa huu, mnaweza mkafanya vizuri zaidi. Mnaweza mkafanya vizuri zaidi, na hasa kwa sababu miradi mikubwa ya nchi hii inapita kwenye eneo lenu. Mnaweza mkakuza mapato zaidi. Naomba mjipange vyema ili mkuze mapato. Jinsi mtakavyoweza kukuza mapato ndivyo jinsi fedha za maendeleo zinavyoweza kumiminwa kwenye mkoa wenu.